Mimi naitwa Nico Smart. Karibu sana. Kabla ya yote, kisha umesubscribe chini ya video yako, mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Najua wakati wengine wakichati na kupoteza MB na muda wao mtandaoni, wewe tumia njia hizi hapa kutengeneza pesa. Leo nakuletea namna gani au jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni, si ndivyo? Tumezoea kutumia MB zetu kwenye kuangalia vitu mtandaoni. Sasa wewe unaweza kutengeneza pesa kwa kutumia mitandao ya kijamii, yani inamaanisha online. Sasa kitu cha kwanza, online training, kufundisha mtandaoni. Walimu wote, haijalishi umesomea chuo au hukusoma chuo, hii ndiyo njia kwenu kufundisha chochote ambacho utalipwa pesa, mfano mapishi, afya, ujuzi ulionao, biashara, mahusiano, ajira na kadhalika. Njia hii kuijenga jina, utasahau ajira hata kufungua duka la kawaida. Lakini pia vitabu vya mtandaoni, waandishi wote mtandaoni, njia yenu hii hapa, mwendo wa kuforward tu, unaingiziwa pesa maisha yako yote. Lakini pia njia ya tatu, udalali network, si ndio? Network marketing. Tangaza bidhaa za watu, kampuni, ikitokea ukauza unapata gawio la asilimia fulani hivi. Tumeona hii njia kuna watu wengi wanaitumia ya udalali, si ndivyo? Watu wanaweka udalali kwenye vitu vya watu kwenye mitandao. Ukihitaji unaunganishwa na mtu muhusika, lakini yeye akifanya mauzo anapata asilimia fulani la gawio ndani ya hiyo biashara. Lakini pia kitu cha nne, kusajilia na kufanyia watu maombi mtandaoni, yani online registration au online application. Mfano, wafanyabiashara usajili majina ya biashara au kampuni, BRELA, wanafunzi kuomba maombi ya vyuo mtandaoni na wahitimu huomba kazi mtandaoni. Kwa hiyo wewe ukijikita katika kutumia njia hii unaweza ukapata pesa na ukakidhi mahitaji yako. Lakini jambo la tano, kutengenezea na kusimamia watu na makampuni, YouTube, blogs, apps, website, social media accounts. Wewe unaweza ukajikita tu kwenye kuendesha mitandao ya kijamii kama vile YouTube, blogs mbalimbali, apps mbalimbali, website, social media accounts na vitu vingine. Lakini pia kutoa ushauri mtandaoni. Kutoa ushauri mitandaoni, hii inaweza kuwa kulingana na uzoefu wako au utaalamu wako. Unaweza ukajikita kwenye kutoa ushauri kwa watu, ushauri tofauti tofauti hivi, na wewe ukajipatia mafans, ni pia mwisho wa siku ukajipatia pesa. Hakikisha umesubscribe chini ya video yako. Jambo la saba, social media management. Hapa unaweza kupata pesa nyingi mtandaoni, hasa kutokana na uwezo wako, uwezo wa kufanya matangazo na kupenda mitandao ya kijamii. Kuna taasisi na watu binafsi hawajui namna ya kutumia mitandao ya kijamii kibiashara. Unaweza kuwatafuta na kuwasaidia wakakulipa. Hii inaweza kukusaidia wewe kupata pesa, si ndivyo? Na ukatumia bando lako, lakini pia baadaye ukapata pesa. Au jambo la nane, kuuza makala, course, taarifa, story, videos na audios. Unaweza ukafungua kitu chako cha mtandaoni, lakini wewe unajihusisha tu na mambo ya kuuza makala, course, taarifa, story, videos na audios. Hii itakusaidia wewe baadaye kupata pesa, lakini pia kupata watu na kutambulika zaidi. Jambo la tisa, kufungua duka mtandaoni, yani online shop. Fungua akaunti yako, uza bidhaa zako, mfano magari, nguo, smartphone na kadhalika. Hii njia wengi wanaitumia. Jifunze namna sahihi kwa biashara yako tu, si ndivyo? Unaweza ukafungua akaunti yako alafu wewe kama unafanya biashara unajikita pale. Tumeona watu wengi sana wanaifanya hii njia, si ndivyo? Lakini jambo la 10, na hili ndilo jambo la mwisho kabisa, si ndivyo? Kwa wale watu wangu, kufanya graphics design, tengeneza logo, posters. Lakini hii iko kwenye demand sana siku hizi. Jifunze tu namna gani ya kutengeneza logo, namna gani ya kuweka posters. Lakini pia ukishaweza kutengeneza hivyo vitu, fungua akaunti yako kwenye mitandao ya kijamii, anza kuziposti, halafu pale utapata wateja wao wataomba oda ya kutengeneza logo, kutengeneza poster, si ndivyo? Hii nimekuletea mchongo ndugu yangu, ili usimalize MB zako bure. Lakini pia unaweza kupiga pesa kupitia MB zako. Hayo niliyoyasema, kama hujaelewa vizuri basi rudia hii video, hakikisha umesubscribe chini ya video yako. Mimi naitwa Nico Smart kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini pia nifuatilie mimi mwenyewe natumia kama Nico Smart kwenye mitandao yote ya kijamii. Asante, subscribe chini ya video yako, mambo yaweze kwenda yente yedede.